Naitwa Basil Boy, ni diwani wa kata ya Imboru na nimefika hapa katika uwanja wa mpira wa Mbulu mjini kuangalia kazi ambayo inafanyika hapa. Na moja ya kazi ambayo kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru mkurugenzi pamoja na timu yake ya wataalamu kwa kuliona hilo ni jambo ambalo kwa sisi kama madiwani au sisi kama viongozi wa eneo hili tunaunga mkono kwa 100%. Na ni kazi kubwa na ni kazi ambayo ni kwa ajili ya kusawazisha au kufanya leveling ya uwanja wetu wa mpira. Baada ya kazi hii kukamilika, huu uwanja sasa utakuwa ni mzuri kwa matumizi ya vijana wetu kufanya mazoezi na michezo mbalimbali, na pia itasaidia kutangaza utamaduni wetu wa eneo hili la Mbulu mjini. Lakini pia itafungua milango kwa mashindano makubwa, mashindano ya majimbo, mashindano ya kikanda na kikata. Itafungua pia nafasi kwa wadau mbalimbali kuleta mashindano kwa maana ya kushiriki kwenye mashindano mbalimbali, kwenye michezo mbalimbali. Lakini pia itasaidia, itakuwa ni uwanja wa mazoezi wa kila siku, kwa maana ya kwamba sisi kama halmashauri tumebuni, kuna program tumebuni ambayo inaitwa Mbulu Jogging Club. Ni program ya kuwasaidia vijana na watu mbalimbali kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya kila siku. Kwa hiyo itasaidia sana kwa ajili ya kila siku watu wanakutana hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi yao, na baadaye uwanja utasaidia pia kwa ajili ya kusaidia kwenye shughuli za kisiasa, kwa maana ya uwanja wa kufanya kutoa matangazo ya serikali, uwanja ambao utasaidia pia kuhamasisha maendeleo na vitu vingine vingi. Na huu uwanja pia nakumbuka na historia inaonyesha kwamba huu uwanja ndio unatumika kupokea Mwenge wa Uhuru, lakini pia unasaidia mapokezi ya viongozi wakubwa wa kiserikali wanapokuja katika mji wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi na timu yake, wameweka geti. Kwa hiyo hili pia litasaidia kwanza uingiaji wa mifugo katika eneo hili kwenye uwanja huu. Kwa hiyo utasaidia kwanza mifugo wasiingie kwenye eneo hili, lakini pia utakuwa unaweka matumizi mazuri ya uwanja kwa watu wote, lakini kwa utaratibu unaoeleweka kwa mtu yeyote. Mimi namshukuru sana mkurugenzi pamoja na timu ya wataalamu, na sisi kama baraza la madiwani, mwenyekiti wetu wa halmashauri na mheshimiwa mbunge, kwa sababu mheshimiwa mbunge hivi karibuni kutakuwa na mashindano ya mheshimiwa mbunge ambao utapigwa ndani ya uwanja huu. Kwa hiyo vijana wetu watapata fursa pia ya kucheza kwa uzuri katika uwanja huu baada ya uwanja huu kuwekwa katika level nzuri, na utasaidia pia vijana kucheza katika standard ya kimataifa. Mimi nashukuru sana na niko hapa na kila siku tutakuwa tunashirikiana na wananchi na viongozi waliopo eneo hili. Kimsingi uwanja huu uko katika eneo langu kama diwani wa kata ya Imboru, na pia natumia nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anahudumia wananchi wake na kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais anatuma fedha kwa ajili ya maendeleo kwa halmashauri yetu ya mji wa Mbulu. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumleta kijana mchapakazi, kijana mwenye uwezo mkubwa, na ni kijana ambaye anafanya mambo makubwa sana katika halmashauri yetu. Huyu si mwingine ni mkuu wetu wa wilaya ya Mbulu, Comrade Kheri James, ambaye kwa nafasi yake amejizatiti na amejipambanua kweli, tunataka kuijenga. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja na kasi mpya na ari mpya, na ana slogan yake ya kutuunganisha sisi kama viongozi katika halmashauri hii, inaitwa Mbulu yetu, tuijenge Mbulu yetu. Na kwa namna hii kweli tutaijenga Mbulu yetu. Mimi namshukuru sana mkurugenzi na mkuu wa wilaya na timu nzima ya halmashauri ya kuijenga Mbulu yetu kwa namna ambavyo wanasimamia shughuli za maendeleo katika halmashauri yetu ya Mbulu. Mimi niwatakie kazi njema na Mungu awabariki.